EAGT Mlimani TV kwa mahubiri na mafundisho ya neno la Mungu. Tembelea sasa katika channel yetu ya EAGT Mlimani TV. Bonyeza alama nyekundu yenye neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata mafundisho na semina za neno la Mungu. Kisha usiache kushare kwa rafiki yako na Mungu akubariki. EAGT Mlimani TV, katika mlima wa Bwana itapatikana.
Ongeza makofi kwa Yesu Kristo. Imebidi tuongee kishule shule kwa sababu tulifahamiana kishule shule, sasa mambo yetu ya kishule shule. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mambo machache mchana wa leo yatakayotusaidia. Fungu la Wakorintho wa pili 10. Mambo machache yatakayokusaidia, yatakayotusaidia. Wakorintho wa pili 10. Anzia mstari wa 3 mpaka 6. Karibu mzee.
Amina.
Amen.
Maana ingawa tunaenenda katika mwili,
Maana ingawa tunaenenda katika mwili,
hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Maana silaha za vita vyetu si za mwili,
Silaha za vita vyetu si za mwili,
bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome,
zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka
Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka
kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu,
kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu,
na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo,
tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo,
tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote,
tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote,
kutii kwenu kutakapotimia.
kutii kwenu kutakapotimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo lazima tuyajue kama watu tuliookoka. Mara nyingine injili ilipohubiriwa kule, kwambia ukienda ukiokoka mambo yote yatakaa sawa. Kweli yanakaa sawa, lakini kuna jambo la kufanya. Bwana Yesu atukuzwe sana. Kwa sababu Biblia imeweka wazi kwamba yeye ashindaye, yeye anayefanyeje? Anayeshinda. Unafahamu ufalme wa Mungu hutekwa na wenye nguvu, nao wamekwisha kuteka. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema vita vyetu, watu tuliookoka tuna vita. Unaweza kufikiri tumekusanyika kirahisi hapa, lakini kuna vita vimepiganwa mpaka tumekusanyika hapa miaka na miaka. Hata rafiki yangu kutoka Arusha kuja hapa, kuna vita vimepiganwa mpaka aje hapa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na Mungu wetu ni Bwana wa vita. Hebu sema Bwana wa vita. Lakini jina jingine ni Bwana wa majeshi. Haleluya. Sema Bwana wa majeshi. Usisahau kabisa ukiwa ndani ya wokovu kwamba kuna vita. Huwezi kuwa na afya njema usipopigana. Huwezi kuwa na amani kwenye ndoa usipopigana. Huwezi kuwa na ujana wa baraka usipopigana. Kupigana na kupigana kwetu, Biblia inasema ingawa tunaenenda katika mwili unaonekana hivi, lakini vile vita hatutumii ngumi. Vita vyetu ni katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapigana katika ulimwengu usioonekana. Ulimwengu huu unaoonekana umesimamishwa na ulimwengu usioonekana. Jina la Bwana libarikiwe. Mwokozi Yesu asifiwe sana. Wewe mwenyewe unajua mtu akifa bado utauona mwili wake, lakini kilichokuwa kinafanya mtu awe hai ni kile kisichoonekana. Bwana tusaidie sana. Jina la Bwana liinuliwe. Biblia imeweka wazi Makundi mawili. Yesu Kristo mwenyewe, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, anasema mwivi haji ila aibe, achinje, auwe na kuharibu. Yesu Kristo mwenyewe anasema nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi, na yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo. Hebu sema shetani ni muuaji. Na ndio maana anasema hivi, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu, na hakuna kitakachowadhuru. Ni kutumia kile tulichopewa. Usisikilize hivyo. Shetani ni muuaji. Na Biblia inasema ole wa nchi na bahari, maana kulipokuwa na vita kule mbinguni akapigwa akatupwa. Biblia inasema mahali pake hapakuonekana, lakini ole wa nchi na bahari, ametupwa akiwa na ghadhabu, akiwa na hasira, akijua muda wake ni mchache. Kwa hiyo anafanya vita kwa namna isiyo ya kawaida. Mabinti wadogo, pigana vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana wa kiume, pigana vita. Ofisini, pigana vita. Mitaani, pigana vita. Ukiwa unaimba kwaya unapiga step, pigana vita. Ukiwa unasafiri, piga vita. Anasema nimevipiga vita vizuri vya imani, mwendo nimeumaliza, sasa natarajia kupokea taji. Hebu sema kuna taji. Sema kuna taji. Ni vita. Biblia inasema hamjapiga vita hata kumwagika damu, mkishindana na dhambi. Sikiliza, historia inaonyesha manabii walipigana mpaka nabii mmoja mkubwa Eliya anapigana mpaka anafikiri yuko peke yake, anapigana mpaka anasema, anakimbia, Mungu sasa wewe ni uwe, maana wote wameshawaambia wewe mjinga. Hamna, wako 700, sio 7,000, 7,000 ambao hawajapiga goti. Ni vita vimechanganya mpaka akafikiria amebaki peke, analia anasema niue, na sasa wanatafuta roho yangu. Hebu sema ni vita. Sema ni vita. Sema ni vita. Ili usichukue mimba ukiwa msichana mpaka uvae shela uolewe, mpaka uzae watoto ukaribishwe mbinguni, ni lazima upigane vita. Ukilegea, ingawa tunaenenda katika mwili, lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu. Hebu sema nimepewa silaha. Sema nimepewa silaha. Wewe nisikilize hivyo, ni hivi. Wewe kama huelewi, hakuna mtu duniani anachukiwa kama mtu aliyeokoka. Yesu alisema hivi, nimewapa neno langu na ulimwengu umewachukia. Wale manabii walikufa kwa kupigwa, kwa kuuawa, kwa kufanya nini? Akaja Yesu Kristo. Yesu Kristo mwenyewe bosi akatundikwa msalabani. Lakini yeye alipouawa pale msalabani ikawa ukombozi wetu. Lakini alitembea na kina Petro na kina nani? Hebu sema ni vita. Sema ni vita. Usilialie, oh mume wangu, oh ndoa yangu. Mwanamke jifunge kitenge. Pigana vita vya imani. Ukipigana huyo Bwana atakaa sawa. Hata kula tu ni vita, vita. Kumiliki hela ni vita. Watu wanaweza kufikiri samahani, Boni. Boni ana raha, kijana mdogo, anazo hela, ana gari, ana kazi nzuri, ni kiongozi wa kitaifa, ana ungemuuliza sana, toa machozi mpaka anakuwa Boni vile. Wewe kwanza angekuazima tu, haya, chukua cheo hiki, chukua fedha hizi, chukua gari hili, chukua nyumba hii, haya vyote vya kwako. Nakwambia hivi, ukimaliza wiki kila leo mtu anayokaa amepigana, sio kwa siku mbili, miaka mpaka awe hapa.
Alafu akupe vyote, alafu bado mnyenyekevu unakuja kanisani aseme nisamehe. Bwana asifiwe sana. Unisamehe. Ngoja tu nikusamehe. Unisamehe. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Usitietie huruma. Hawaniangalii, hawanioni. Mchungaji kabisa, nakwambia hivi, kila mmoja kwenye mimi nimepigana mpaka umekuja kanisani. Napigana mpaka unapata neno la Mungu. Unangoja nita na wewe pigana. Sema kupigana. Biblia inasema Musa akaambiwa chagua watu kuanzia miaka 20 wanaoweza kwenda vitani. Hebu sema wanaoweza kwenda vitani. Unaweza kwenda vitani? Utake usitake, lazima tuvipige vita vya Mungu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Mwokozi Yesu asifiwe. Kila level unayoingia, kila hatua, lazima upigane ndio ufike pale. Tena ni kwamba usitamani kuwa fulani, kwa sababu vita alivyopigana huviwezi hata robo. Tamani kuwa wewe, na wewe pigana kivyako. Biblia inasema hivi, msinie makuu ila kwa kadiri ya imani ambayo kila mtu amegawiwa. Hebu sema kuwa wewe. Hebu sema kuwa wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Ingawa tunaenenda katika mwili, lakini mapigano yetu ni katika ulimwengu wa roho. Biblia inasema silaha za vita vyetu zina uwezo hata kuangusha ngome. Hebu sema ngome. Ngome ni mahali ambapo hapapendezi sana, lakini wametunza silaha. Ni mahali nyeti sana, na askari wa hatari wanakaa kwenye ngome. Ngome ikipigwa, kila kitu kimeisha. Nasema hapa mlimani ni ngome ya wateule. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngome yetu ni watu tunakuja hapo, tunakuja unalia hapa ni ngome. Lakini tumepewa kuangusha ngome ya adui. Apewe sifa Mwokozi. Ningempata mtu mmoja mwenye akili akaelewa maneno haya, ningeshukuru sana. Anasema ngome yenyewe hii ni mawazo, kuangusha mawazo na kuteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Inasema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atafanyaje? Shetani si chochote, si lolote, tukitii. Lakini hatuwezi kutii mpaka tumeutiisha mwili na tumekubali kumtii Kristo. Na hatuwezi kuutiisha mwili kama hatutaangusha ngome ya mawazo. Si unaona hata wakati tunaimba kuna mawazo mengine yanakuja, si ndio? Unaona kuna mwingine anasema huyu naye mpaka tupige kelele. Yaani kuna mawazo yanaendelea, unaangusha, yanakuja. Hata kama unanipenda namna gani, lakini yanakuja mawazo ya kunipinga. Yaangushe. Hebu sema kuyaangusha. Sema kuyaangusha. Unaona ukimpiga ngumi mtu akaanguka, alafu watu wanatazama. Si raha eh? Mkiwa ulimwengu sasa unapompiga shetani akaanguka ni raha. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Yesu Kristo liinuliwe. Tukiangusha ushindi wa mtu, kama sema asubuhi kwenye redio pale, ushindi wa mtu unaanzia kwenye mawazo yake. Amen. Ushindi wa mtu unaanzia kwenye mawazo. Biblia inasema Mnawaza nini juu ya Bwana? Amen. Mmoja akasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada upatikanao tele. Hebu sema msaada upatikanao tele.
Msaada upatikanao tele.
Tena msaada huo wakati wa mateso. Sasa fikra zetu tuweke mbali mambo tunayoona mitaani tuliozaliwa nayo, tufikiri kama neno la Mungu linavyotaka tufikiri. Tatizo likija, ujue ninaye Mungu, ujue nina mahali pa kukimbilia, na ninapomkimbilia Mungu, Mungu ni kimbilio na nguvu. Tena huyu Mungu nayemwendea ni msaada unaopatikana. Hebu sema msaada unaopatikana. Tena patikana tele wakati wa mateso. Biblia inasema jicho la Bwana hukimbia kimbia duniani na kumtafuta mtu ambaye moyo wake umeelekea kwa Bwana, mtu huyo atiwe nguvu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani Mungu anatoa msaada kwa ule moyo ambao umeelekea kwa Bwana. Unawaza nini? Unawaza kwamba neno la Mungu ni kweli? Kwamba kutanikapo wawili watatu nipo papo hapo? Unawaza kwamba Yesu yuko hapa? Unaweza ukaliamini neno la Mungu kwa kiwango ambacho uko tayari kuhatarisha maisha yako? Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa tena. Hebu ngoja nikusomea andiko hili. Soma hebu waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 3.
Kanisa la EAGT Mlimani lililopo Maisaka chini ya mchungaji Samuel Steven Mlao linapenda kukukaribisha katika kujifunza ibada za neno la Mungu kila siku kwa kupitia channel hii ya EAGT Mlimani TV. Utajifunza maneno ya Mungu, shuhuda, miujiza na matendo makuu anayotenda Mungu.
Kwa jina la Yesu Kristo, moto kuunguze. Moto wa Roho Mtakatifu, toka ndani yake.
Namna ya kufika kanisani hapo kwa wanaotokea mjini, shukia katika kituo cha Meru Petrol Station, kisha utambaa na barabara inayoelekea Mrara Hospitali mita 30, utaona bango kubwa limeandikwa EAGT Mlimani. Uliza hapo kanisa lilipo la EAGT Mlimani. Walete wenye shida na magonjwa mbalimbali, Yesu Kristo atawaponya.
Kasema nitaibeba, leta leta kwangu, naweza maliza,
Kwa wanaotoka mbali, wasiliana na mchungaji sasa kwa namba 0763289804. Katika mlima wa Bwana itapatikana. Nyote mnakaribishwa.
nitamaliza mimi, hakuna linalonishinda, na nitafuta machozi yako, nitaleta furaha.
Kwanza mstari wa 3.
Amina. Mstari wa 3.
Amen, amen.
Hilo tuliloliona na kulisikia
Hilo tuliloliona na kulisikia twawatangazia, twawahubiria na ninyi,
twawahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi.
ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi.
Na ushirika wetu ni pamoja na Baba
Na ushirika wetu ni pamoja na Baba.
na pamoja na mwana wake Yesu Kristo.
Rudia mzee wangu.
Hilo tuliloliona na kulisikia
Hilo tuliloliona na kulisikia twahubiri na ninyi,
twawahubiri na ninyi, ili na ninyi pia mpate kushirikiana nasi.
ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi.
Na ushirika wetu ni pamoja na Baba
Na ushirika wetu ni pamoja na Baba
na Pamoja na mwana wake Yesu Kristo.
Na pamoja na mwana wake Yesu Kristo. Angalia vizuri huko. Amen. Kuna mambo ukifikiri vizuri utaona uzito wa sentensi hiyo. Anasema ile tulilosikia na kuliona tunawahubiria. Tunataka mshirikiane na sisi kwa sababu ushirika wetu ni pamoja na Baba na mwana wake Yesu Kristo. Usimpuuze mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Njoo Boni nikusumbue. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia huku vizuri. Boni ametoka kwao Morogoro, amekuja kuajiriwa hapa, alafu ametafuta kanisa, ameona aabudu hapa. Anapoabudu hapa tunashirikiana na mimi. Wakati Boni anashirikiana na mimi, moja kwa moja anashirikiana na Mungu wangu. Kama Mungu wangu ni mzuri, mambo ya Boni yatanyooka. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema tunataka mshirikiane na sisi kwa sababu sisi ushirika wetu ni pamoja na Baba na Mwana. Anyway, Boni anakuja kanisani, alafu mimi namtumikia Mungu, nampokea Boni, nampenda, naanza kushirikiana naye. Wakati nampenda huyu, nashirikiana naye, nampa madhabahu na ubiri. Wakati nafanya hivyo, moja kwa moja nashirikiana na Mungu wake. Kama Boni ana mdada hafanyi vizuri, zile athari za Mungu wake zinanipata mimi. Unaelewa hilo? Ndio maana si kila mtu wa kushirikiana naye, kwa sababu unaposhirikiana naye moja kwa moja unaanza na Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Sasa kama miongoni mwetu mmoja na Mungu aliye hai, nikashirikiana naye, Mungu mwenye wivu ataondoka, kwa sababu ni Mungu asiyetaka michanganyo. Ndio maana ikiwa umeokoka, olewa na aliyeokoka, mwenye Mungu sawasawa. Na hata kama ameokoka, kama njia zake sio nzuri, achana naye.
Amen.
Asante. Hiyo ni aina nyingine shetani mbinu anatumia. Kuna kaka moja nilipata hizo habari, binti moja mwaminifu sana yuko kanisani, ila mwaminifu anapanda na kushuka, anapanda kama binti zetu hapo, anawaza maisha, nitaolewa lini miaka inaenda. Jamaa mmoja akampenda, lakini yuko mitaani, akasema huyu kumpata siwezi, huyu itabidi niokoke. Jamaa akaokoka. Sasa aliyeokoka na anayeigiza na kuambia hivi ni hatari. Akaigiza, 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 akaigiza. Binti amechoka, anataka kuolewa. Unajua ukiitwa, ukialikwa mahali ukaambiwa utakunywa soda gani, alafu hujaziona na una uhakika, unasema tu yeyote, kwa sababu ukisema Sprite ukaambiwa hamna, ni aibu tena kusema nini? Fanta. Kwa hiyo binti akasema yeyote atakayekuja. Jamaa akajifunza kupiga tai kama Mandela. Akawekwa kanisani, bwana amlia tu tai mimi. Anaomboleza. Sema nyinyi mabinti, tembea na Mungu vizuri eti. Mimi Mungu ametenda mambo ya ajabu sana, msanii. Mungu huyu Bwana amenitoa mbali. Nasema si ndio mume huyu. Akaolewa. Wakaenda nyumbani. Vipi mbona ndio kasema nilikuokokea. Bwana tusaidie sana. Vita. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini vita hivi hatupigani kwa nguvu zetu wenyewe. Yuko Mungu ambaye anatupa macho, yuko Mungu ambaye anatupa akili, yuko Mungu ambaye anatupa ufahamu.
Yuko Mungu ambaye anatupigania. Hapo kwenye ushirika nikirudi, ndio maana ni vizuri sana ukiokoka, shiriki mambo yote kanisani kwa uaminifu. Mungu ataendelea kukupa macho. Yaani ndani ya kanisa kuna watu wa Mungu ambao kwa kushirikiana nao kiroho chako itaendelea kukua. Anasema ushirika wetu ni pamoja na Baba na Mwana wake Yesu Kristo. Kwa kuna mtu mwingine, binti mwenzako ana Mungu, bwana rafiki naye, na wewe unashangaa Mungu anakuona, kwa sababu unaposhirikiana naye unashirikiana na Mungu, utakuwa na kuongezeka kiroho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Yesu litukuzwe. Na ambaye nenda na wenye hekima ili upate kuwa na hekima. Hebu tuangalie kitabu cha Waebrania 13:6. Na muda mfupi tu tukamwombe Mungu. Tumeshasikia neno la Mungu. Waebrania 13:6.
Amina.
Amen.
Hata twasubutu kusema, Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini?
Ikifika mahali umeokoka, una imani isiyo na unafiki, Mungu ataanza kuongea ndani yako, utathubutu kusema Bwana ndiye anisaidiaye. Na kuokoka maana yake ni kusaidiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuokoka ni kuishi pamoja na Bwana. Usitegemee vitu vya dunia hii. Waraka wa pili wa Timotheo mlango wa pili mstari wa 19 mpaka 22. Pigana vita. Waraka wa pili wa Timotheo mlango wa pili 19 mpaka 22. Karibu mzee.
Amina.
Amen.
Lakini msingi wa Mungu ulio imara
Lakini msingi wa Mungu ulio imara
umesimama wenye muhuri hii:
umesimama wenye muhuri hii,
Bwana awajua walio wake.
Bwana awajua walio wake, na tena
Na tena, kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu.
kila alitajaye jina la Bwana aache uovu. Endelea.
Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu,
Katika nyumba kubwa hamna vyombo vya dhahabu na fedha tu,
bali na vya mti na vya udongo.
vya mti na vya udongo,
Vingine vina heshima, vingine havina.
vingine vina heshima, vingine havina.
Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao,
Ikiwa mtu amejitakasa na kujitenga na hao,
atakuwa chombo cha kupata heshima,
atakuwa chombo cha kupata heshima,
kilichosafishwa kimfaacho Bwana,
kilichosafishwa kimfaacho Bwana,
kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
Lakini zikimbie tamaa za ujanani,
Lakini zikimbie tamaa za ujanani, ukafuate haki na imani na upendo na amani.
ukafuate haki na imani na upendo na amani, pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi.
Hebu sema pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi.
Pamoja na
Sema kuabudu na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi. Sema kuimba pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi. Sasa una kazi ya kujua ni kina nani wanamuita Bwana kwa moyo safi, ili ujue. Anasema kuna vyombo vingi, vingine vya chuma, vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina heshima. Jina la Bwana libarikiwe sana, kwa sababu ushirika huu ni Mungu anaunganisha. Sasa mtu akijitakasa kwa kujitenga, amen. Umejitenga kutoka duniani, ukija hapa ndani pia jitenge, uwe wa tofauti. Amen. Hii ni nyumba kubwa, ina vyombo vingi. Kuna watu wako hawana mpango kwenda mbinguni, wanachotaka wapone ugonjwa tu. Kwa hiyo vyombo vingi, ili waende mbinguni, jitakase, jitenge, utakuwa chombo cha kupata heshima. Hebu sema chombo cha kupata heshima. Ndicho Mungu anachotaka. Chombo hichi kilichojitenga na mabaya, kilichojitenga na Biblia inasema jitenge nao.
Kitakuwa chombo kinachofaa kwa kila kazi njema. Hebu sema chombo kinachofaa kwa kila kazi njema. Hivi mtu akikwambia hufai, utajisikia vibaya? Kama mtu atakwambia hufai ukajisikia vibaya, Mungu akikwambia hufai, utaenda wapi sasa? Amen. Pigana vita mpaka uwe chombo kinachofaa kuombea wagonjwa, faa kutoa matoleo, faa kuimba kwaya. Jina la Bwana libarikiwe. Kujitakasa kwa kujitenga. Amen. Usiige wokovu wa mtu. Mungu kuna namna anataka aseme na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Jana nilikuwa nacheka na mama. Jamaa mmoja akaona huyu mhubiri anashangia, anachukua koti anafanya hivi, watu wana Benny Hinn anatoa koti anafanya hivi, watu 100 wanaanguka. Kama hapa akifanya hivi wote mnaanguka. Sasa jamaa akaona hii kitu ni nzuri, naye akaenda akachukua koti akavua, alipofanya hivi akalirusha, mtu akadaka akamrudishia akakwenda. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Usiige, yeye amepewa vile umepewa vya kwako. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Usiige, lakini mtafute Mungu, atasema utakuwa chombo chenye kufaa kwenye kona yako. Haleluya. Kwa katika silaha hizi anasema hivi, watawapeleka mabarazani, Utashtakiwa, utasingiziwa, utatakiwa ujitetee. Na unajua silaha kubwa tulionayo ni kinywa. Bwana tusaidie sana. Utakiwa ujitetee. Biblia inasema mtakapopelekwa mabarazani au mbele ya shutuma zozote, msifikiri fikiri mtakavyosema. Mungu atawapa saa ile ile kinywa cha hekima ambacho maadui zenu hawataweza kwenda kushindana. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani shetani anakupa ugonjwa, unatoa hoja mpaka anaondoa ugonjwa. Haujanielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anatengeneza ajali, upate ajali, unatoa hoja mbele za Mungu, ajali inakata. Kinywa chenye hekima ambacho maadui wetu wakiwepo ugonjwa. Amen. Biblia inasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Ukivaa silaha unaweza kufanyaje? Kupinga hila za shetani. Sema simameni mkiwa mmejifunga kweli. Hebu sema kweli. Askofu alitufundisha hapa kuhusu kuwa mkweli. Siku nimeenda Magugu. Tufuatilie yale mahubiri, mfurahi sana. Kweli. Hatua ya kwanza, mtu wa Mungu uwe mkweli. Ukitenda dhambi uwe mkweli. Afichaye dhambi zake, kwa sababu unafanya dhambi Mungu anakujua hata wazi. Bali anayekuwa mkweli anaziungama anapata rehema. Haleluya. Paulo anamwambia Timotheo, nikikumbuka machozi yako na imani yako isiyo na unafiki. Hebu sema imani isiyo na unafiki. Ilishapitwa na wakati kwenda kanisani ili kiongozi wa kanisa akuone. Ile ilishapitwa na wakati siku nyingi sana. Hivi tunakuja kujihudhurisha mbele za Mungu. Huyo unayetaka akuone pengine na yuko hoi. Sema amen basi. Yaani huyo unataka akuone na yeye anapigana kivyake. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu sema ni vita. Biblia inasema atafuta kila chozi. Kila chozi. Sasa kama ukulia anafuta nini?
Usione watu wana maduka makubwa wamepigana, wengine wamechinja watoto wao wakawafukia humo ndani. Kwani matajiri? Sema hii mali haiwezi kunisumbua. Kutoa tu mtoto, akapigana na amejiweka sawa na jehanamu. Bwana tusaidie sana. Usione mtu ni maarufu akifika mahali nchi nzima amepigana. Mwingine alishauza nafsi yake, anasubiri tu siku akaangwe, anasema cha jehanamu kitajuana huko huko. Biblia inasema usitamani mkate wa mtu mwenye husuda. Anakuambia kula, kunywa, lakini moyo wake hauko na wewe. So, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyosema, lile tonge ukilimeza utatapika. Unafanyaje? Usiipende dunia na mambo yaliyoko katika dunia. Mtu akipenda dunia, kupenda kwa hakumo ndani yake. Hapa upokee gari wala nyumba, unapokea roho ya Bwana ya kuishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokea roho ya kumcha Mungu. Alafu na mengine utazidishiwa. Hebu sema sitaki kuonewa. Hebu kataa kuonewa. Kataa. Shetani kazi yake kwanza, habari za Yesu wa Nazareti, alikuwa akizunguka huku na huku akiponya wagonjwa na wote walioonewa. Hebu sema wote walioonewa. Sema tangu sasa navaa silaha zote na shetani kamwe hatanionea. Unajua ndugu zangu, acha tuseme, mbaba mmoja akanijia akaniambia, mchungaji. Kaambia ndio. Sikumuuliza. Akawa ndani ya kabila moja. Sasa msinipige mawe. Lakini pia ni ndugu zangu. Lakini wa eneo hili siwezi kuwataja, lakini wa mji huu watu fulani hapa. Wanasema kabila hili hali. Njoo naomba. Kuna kabila sasa tuhukumu wote, lakini kuna kabila, kuna roho tu. Tunatembea hivi sawa mama. Bwana asifiwe sana. Sasa wanasema tabia yao, Naomi akianza kutangulia kimaendeleo, yani watajitahidi wamrudishe. Yaani kuna roho imekalia kabila. Na mimi nikasema kweli ndio maana fulani wali, yani wanakuinukia wote, kwa nini yeye? Haujafanya chochote, lakini uwe ukae katikati yao na maendeleo, watakushughulikia. Na ile ndio ya shetani. Kuna mtu amenielewa? Ukiacha kabila kuna watu. Ukianza kupiga tu hatua ya maendeleo, tayari watashughuli zote wao na wewe. Watahakikisha huoi na ukioa hampati watoto. Watafanya kile wanalofanya watoto wake wasisome hata kama atapata. Unaelewa hiyo? Tena adui wa mtu ni wale wa nyumbani. Yule mjomba wako, yule shangazi yako, yule mama mdogo yule. Yule ambaye hajaokoka yule ambaye hamjui Mungu yule. Yule huenda ndo anayekushika yule. Yeye anajaribu kusema, unaendeleaje? Yaani leo ile pita mpaka basi. Pole jamani. Kumbe yeye usiku ali. Yaani ndio na afya ufanye na mazoezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi toka fanya nini? Na mazoezi. Urudi ukae mezani mle chakula. Umewapiga vibaya. Vibaya. Mtembee na mkako mmeshikana hivi mnaongea hamgombani. Yaani wanakasirika. Na walisema zawadi ambayo unaweza kumpa adui yako ni wewe kufanikiwa sana katika Mungu. Ni kipigo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Shetani amejaa wivu, amejaa uchoyo. Ninakupa ili ukasirike. Ukasirike katika Kristo.
Na mahali penye uchawi sana hakuna maendeleo. Unafahamu hiyo? Na yote ilikuwa mahali penye uchawi makubwa. Ukijenga nyumba na wazee wanakaa wanasema kimila kinasa. Yaani amejenga nyumba hajamjengea baba yake. Wajinga nyinyi. Ukimjengea baba yako watasema kitu fulani. Yaani kitu kizuri. Mungu atusaidie sana. Bwana atuhurumie sana. Ukianza kupiga tu hatua anaringa. Kwa hiyo pigana vita, ukiingia hatua fulani na ulinzi wa Mungu uwepo. Anasema hivi, hata tathubutu kusema Bwana ndiye atusaidiaye, mwanadamu tuna nini hatutaogopa. Ili usiogope, kaa na Mungu vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Ninafahamu baadhi ya watu wanakunywa pombe si kwa sababu wanapenda, lakini ile pombe imezungumziwa maneno. Yaani anakunywa anakunywa mpaka anapoteza kazi. Wewe hujui. Saa hii watu wengine wangetaka uwe umechanganyikiwa. Saa hii tunavyoongea hivi, shetani angetaka ndoa yako hiyo imeshavunjika. Saa hii tunavyoongea angetaka uwe kilema. Saa hii anashangaa uko mzima, alishapanga ufe, maana kazi yake ni kuua na kuchinja. Na Mungu amaliza kazi. Bwana asifiwe sana. Amefanya kila kitu kwa ajili tumuite yeye atusaidie. Namalizia kwa kusema hivi. Vita havianzii mbali, vinaanzia kwenye mawazo yako. Amen. Yesu akishinda kwenye mawazo yako, neno la Mungu likishinda kwenye mawazo yako, unamtafakari Mungu mpaka nyimbo zinaimbwa. Unampinga shetani kwenye mawazo yako. Unatafakari tu, ibada imekaribia. Leo ni Jumatano. Unaendeshwa na nini? Na ibada. Unaendeshwa, unatamani tufike kanisani. Unatamani tufanye jambo la kimungu. Ujue hapo unapigana vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmoja nikamwambia, vipi mbona? Yaani kila nikija kanisani hapa namkuta. Kila nikija hapa kanisani namkuta. Naambia, sasa vipi unaendeleaje? Naendelea vizuri tu. Naona upo. Akasema mchungaji, mimi yani sijazoea, nikiona jambo linaharibika siwezi kuvumilia. Na kweli kwani yuko. Sasa nikaanza kumuuliza, kwani mapato yako unaishije? Ananipa ratiba nzuri tu na Mungu anamlisha. Bwana msaidie sana. Na kazi ya Mungu anafanya. Ninasema tuishindanie imani ambayo watakatifu tumekabidhiwa mara hii mara moja. Hatutaingia mbinguni kwa kupendelewa. Ni lazima kila mmoja asimame kwenye zamu yake. Pigana kwa ajili yako, kwa ajili ya ndugu zako, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya nchi yako. Ukiwa huna uzima huwezi kutoa uzima, si unafahamu? Ukiwa si mtakatifu huwezi kuambia watu waokoke, neno lile likaeleweka. Tusimame.
Kanisa la EAGT Mlimani lililopo Maisaka chini ya mchungaji Samuel Steven Mlao linapenda kukukaribisha katika kujifunza ibada za neno la Mungu kila siku kwa kupitia channel hii ya EAGT Mlimani TV. Utajifunza maneno ya Mungu, shuhuda, miujiza na matendo makuu anayotenda Mungu.
Kwa jina la Yesu Kristo, moto kuunguze, moto wa Roho Mtakatifu, toka ndani yake.
Namna ya kufika kanisani hapo kwa wanaotokea mjini, shukia katika kituo cha Meru Petrol Station, kisha utambaa na barabara inayoelekea Mrara Hospitali mita 30, utaona bango kubwa limeandikwa EAGT Mlimani. Uliza hapo kanisa lilipo la EAGT Mlimani. Walete wenye shida na magonjwa mbalimbali, Yesu Kristo atawaponya.
Kasema leta mizigo yako, nitaibeba, leta leta kwangu, shida zako, naweza maliza.
Kwa Wanaotoka mbali. Wasiliana na mchungaji sasa kwa namba 0763289804. Katika mlima wa Bwana itapatikana. Nyote mnakaribishwa.